Kumbe unakifahamu eh?
Ndio hiyo sasa.
Kaka, wewe unatokea mtaa gani?
Mimi natoka Kisumu lakini nilizaliwa Karachuonyo.
Karachuonyo.
Naam.
Ah.
Kanyipir.
Kunaitwaje?
Kanyipir Karachuonyo.
Kanyipia.
Mm.
Huko iko maeneo Yugizo Yugizo ama iko wapi huko?
Karibu na Homa Bay.
Au karibu na Homa Bay.
Mm.
Ah.
Mm.
Gavana nani pale?
Gavana wetu.
Awi,
Gavana Awiti.
Awiti ni Homa Bay, ni Homa Bay.
na sikuwa ni karibu na Homa Bay, so that means ni Homa Bay County.
Awiti ni county hiyo.
Ah. Akuba.
Mm.
So, boss wangu, kazi ya uchoraji ulianzaje?
Mm. Naam.
Ulianza ukiwa mtoto kabisa chekechea kule ama?
Nikiwa mtoto from nursery.
Eh.
Ah. Alafu primary school, alafu high school, alafu sasa nikiwa mzima.
So as in ilikuwa unafanya tu for fun ukiwa mtoi ama ulikuwa ni kitu ambacho unajua hii kitu ni kitu poa sana nafanya?
Ni ile kitu nilizaliwa tu nayo, nilikuwa napenda, nilikuwa na passion nayo.
Naam.
Anytime nilikuwa free, nilikuwa na paper na pen, nachora. Naam.
Ni lini ulijua kwamba mazee kitu sasa hii ni kitu ni serious?
Yeah, hii kitu ni serious.
Ukiwa umri gani labda ukajua kitu
Unajua tukiwa watoto tulikuwa tunachora tu kata si mwalimu ana bore daro, so inabidi uchore.
Naam.
Unajipata at the end of the day umechora Raila na Uhuru wakiangaliana. Picha mbaya mbaya. So wewe ukaendelea, tuseme ulikuwa class kama ngapi hivi ukaona mimi niko na talent, ama watu wako kando yako wakaanza kusema wewe ni mnoma?
Mm. Okay, siwezi kumbuka vizuri but nikiwa mtoto nikichora kwa hizo paper zangu nilikuwa naambiwa najua kuchora
Naam.
Oh.
na watu.
Ah.
Nilikuwa nasema nachora for my age, zile vitu nilikuwa nachora zilikuwa zinafurahisha.
Aha.
So from then nikaendelea, nikapata motisha, nikakuwa motivated
Ulikuwa
Aha.
and then high school nilifanya art and design, lakini ilikuwa theory tu.
Ah.
Unajua high school hawafundishi zile practical zenyewe.
Naam, practicals naam.
Umesema ukasomea high school gani?
High school Kisumu Boys High School.
Oh, ulisoma Kisumu Boys.
Kisumu Boys High School, yeah.
Oh, nice.
Iko kati kati ya town bro.
So nilitoka area primary school nikaenda Kisumu Boys High School.
Katikati ya town.
Bosi wangu wazazi hawakuambia bwana igora gora ka unachora chora tu mavitu hapa wewe badala usome.
Toka hapa bwana, unaharibu tu wakati hapa mtoto ya Omondi imepita imeenda university, wewe kuchora chora hapa na penseli hapa unamaliza penseli. Toka bwana, toka. Au kwa ipigiwa kelele?
Okay, kelele sikupigiwa lakini art haitakiwi serious.
Naam. Oh.
Oh.
Wakiona unachora hawaoni uko serious.
Bwana tu ni jamaa anacheza huyu.
Anacheza huyu.
Huyu jamaa anaweza kuchorea hata.
Na nadhani ni genres za art, genre za art zote ziko hivyo.
Chorea story yako.
Naam.
Comedy, kuchora,
Sure.
Mziki.
painting, graffiti haichukuliwi seriously. Sana sana hapa Afrika, eh?
Unaonekana tu ni wakora. Naomba nyinyi ni
Ni
Si ni
wakora nyinyi.
wakora.
wakora bana. Eh? Tunavuta zetu.
Hey.
So kuchora najua inahitaji kalamu special, sijui inaitwa HB, sijui inaitwa nini nini na nini.
Mm.
So wakati huo ulikuwa ukianza ulikuwa unazi access hizo vitu ama ulikuwa unazipataje?
Ni zile tu materials tu zile za kuandika za wanafunzi. Pencil za kawaida tu HB ile inajulikana tu. Lakini saa hii kwa sasa hivi ili nitoe quality products lazima ni
Naam.
Na hii ni Jaluo.
kuwe na
Sikia venye inatamka quality. Ati ili utoe nini Omondi?
But do I say?
Yaejoa, yaejoa.
But do I say?
Quality. Yaani yeye na Kiingereza, Kiingereza inawashwa. Niachilie niende. Sio na mbwa imewekwa kamba inataka kwenda.
Unajua Kiswahili sio mdomo wetu.
Niachilie niende. Niachilie.
Collins, nasikia wachoraji mnakuwa na changamoto nyingi sana.
Ah. Mm, mm,
Maanake mtu anaweza kuita nyumbani kwake umchore, alafu anataka umchore akiwa ndede.
mm,
Ushaipitia changamoto kama hizo?
Hiyo si mpiga picha? Hiyo ni photoshoot bro.
mm,
Si huyu hapa tuambie.
No, wait a minute. There are two types of drawing. Not two. Wewe atatuambia nyingi. Kuna aina nyingi. Ukichora, kuna aina nyingi za kuchora. Maybe unaweza tuelezea kidogo. For example, kuna ile ya kuangalia na kutoa hapa copy ukiiona ndio hii.
mm, mm,
Alafu kuna ile imaginative, una imagine tu. Kama venye kama kuna hivi vile na kuna ile ya kuchukua picha unaitoa venye picha inakaa.
Na kuna ile ya kuangalia picha.
mm.
Ebu wewe ni wa gani? Umeiva gani ama umeiva zote?
Mimi nimeiva zote. Naweza chora live, kuna hiyo inaitwa still life.
So sai hiyo still life.
Hiyo live art yenye sasa nimeweka easel yangu hapo, canvas yangu hapo, alafu subject yangu amekaa mbele yangu.
Then
Naam.
aya, jibu hiyo swali ya Billy ndo tuendelee na zizo zingine. Kunao changamoto umeitwa na mtu?
Shaitwa.
Changamoto hiyo ya unasema nude art hiyo.
Yes.
Si changamoto hiyo, ni changamoto vipi?
Okay.
Unanyima mwanaume vitu.
Okay. That's work.
Unless ni mwanaume.
Okay, hapo kuna changamoto.
Oh.
Hapo sasa kuna
Hapo kuna changamoto.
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 But bro, have you ever drawn someone?
Have you ever, eh?
Yes, I once had a client niliwahi chora Mombasa, though mi ni professional.
Yeah.
So I do it professional.
Ah, ah, wachana though. Though weka kando.
Naifanya professional.
Hakuna professional.
Ni biashara.
Omondi.
Biashara.
Omondi. Ah, ah, Omondi. Omondi, I have a pencil here.
Eh,
Nimebeba material yangu yote.
eh,
Then na knock kwa nyumba ya client ama venue.
eh, eh. Client anaitwa nani labda?
The client ako pale.
Mm.
Client anaitwa Immaculate.
Mhm.
Immaculate ako pale anataka picha yake akiwa empty.
Naam.
Omondi, with all your profession. Wacha nijieke mimi.
Mm.
Francis Omondi.
Uko na kalamu kama mbili hivi.
Niko na kalamu. Hapo unajua unaingia hapo na kalamu tatu.
Eh. Hamna changamoto, bro.
Ikichora mkono.
Hamna changamoto. Hamna changamoto.
Ukamchora Immaculate, wacha tumtumie Immaculate.
Lazima tu appreciate.
How long did it take?
Okay, nini kama hiyo ni haiwezi take long because anaweza choka. Anaweza choka.
Oh, so you do it faster.
So kuna, yeah, I do it fast. Hiyo ni kama sketch.
So uko pale, inua mguu kidogo, toa hivyo, kaa hapo.
Ni kama sketch. No.
Ah, ah, Omondi, what are you laughing?
Angalia ni still ni
I thought you were professional.
I am.
still ni still na amekaa na unafanya haraka haraka, kwa hivyo inawezekana. So boss wangu, kuchora watu famous hivi na nini ni kitu ambayo pia ulikaa hapo tunasema kwamba watu wanachora watu famous.
Napenda kazi yako.
Ulikuwa unachora for fun ama ulikuwa unachora kwamba wataka kuwa meet? Was it intentional for you even to draw Steve Harvey?
Okay, kuna misconception ati nachora tu watu famous.
Mhm.
Ukiangalia social media handle zangu utapata picha za michoro ya watu tofauti tofauti.
No.
Kuna wengine wanajulikana, wengine hawajulikani.
Mhm.
Ni vile hizi za watu wanajulikana ziko famous kwa sababu watu wengi wanajua.
Naam.
Watu wengi wana identify now. So most of them zinaendaga viral because wako na fans, a huge fan base.
Aha.
So zinapata publicity mingi.
Naam.
Otherwise nimechora watu wengi sana. Over 1,000 portraits zenye nimefanya.
Ambao umechora yani.
Naam.
Aha.
Ah, over 1,000.
Over 1,000 portraits.
Maybe niulize kwa haraka, how much time does it take for you to come up with a quality portrait kama ile ya Steve Harvey from scratch?
Ingekuwa choice yangu, ningependa nichukue over 200 hours. But saa ingine client wako na agency.
Mm?
Wanasema naweza taka in 2 days, in one day, wengine wanataka in one day, wengine wanataka quick sketches.
Ah.
Kuna zingine nimefanya 40 minutes.
As in 200 hours kuchora tu picha.
200 hours ningependa nikae nayo.
But does it mean that you compromise the quality now that ume reduce time?
Even more. Okay, saa ile client ana order picha na muexplainia ile product vile itatoka, akinipatia time mingi, time enough, na akinipatia time kidogo.
Mhm. Naam.
So it's not ati quality imereduce, ni vile tu how patient are they? How patient are they?
Okay.
Yeah.
Wakati ulikuwa unachora hii picha Steve Harvey, ulikuwa unajua kwamba ataiposti mwenyewe?
Okay, picha Steve Harvey ilikuwa one of the portraits nilikuwa nafanya this year in preparation for solo exhibition nafaa kuwa nayo sometime this year.
Mhm. Naam.
It's my first solo exhibition nilikuwa nafaa kuwa nayo.
Mhm.
Fortunately, ame hijack. Kinda. Ame hijack.
Ameihijack, si ati ameiona.
Kinda.
Which is a good thing. Or Jaluo tinasema ame hijack.
Which is a good thing. Which is a good thing.
Steve Harvey has hijacked my project.
Steve Harvey has hijacked.
I love this.
Ame hijack positively.
Naam.
Positively, that's so cool.
Positively. Yeah, it's a positive hijack.
Wow. No mare.
Bro, I've seen a lot of people sahii wanakuja kwako kuhakikisha kwamba wanataka pia stake in it. Tumeona watu wa safari za ndege pia wamesema kwamba watakulipia kupeleke kule na nini. Have you talked to them? Have you agreed? How are you going to make sure kwamba they don't take advantage of you?
And ride on your brand for
You know.
Yeah, nimekuwa kwa hii business now for 8 years.
Naam.
This is not the first time nimetrend.
Naam.
Kuna time 2014 nilifanya picha drawing ya the president Uhuru Kenyatta.
hiyo naikumbuka.
Mhm.
Na ikatrend, ikaenda viral.
Ni venye sikuwa studio ningekuita.
Alafu of course kulikuwa pia na conmen walikuwa wananipigia, "Oh, tukutane sijui Hilton, tufanyie picha sijui nini."
Naam.
Yeah, they walikuwa. So I learned from all that.
Mhm.
Oh.
From that experience, yeah?
Yeah, so now nimejipanga.
Umejipanga.
You're wiser.
Nobody can take advantage of me. And if they do, huyo si Jaduong wamecon.
Wow.
Or nitakuwa ni mtu mwingine hivi.
Itakuwa ni mtu mwingine.
So are you ready? Are you going to meet Steve Harvey if the opportunity comes?
I'm ready and na hope that ita materialize, God willing, that itafika hiyo date.
Mhm.
Niliongea naye personally,
Personally. Kwa
Yes.
alafu
simu, kwa DM ama
Chat.
both, niliongea naye kwa DM na kwa simu.
he called you?
Yes. Alafu akasema nikashare nini details zangu. Akasema management yake is going to get back with the itinerary.
Sasa.
Aha.
Aitina ngoa.
Itinerary.
Itinerary, bro.
Itinerary.
Hebu ngise kendo
Jamani
Itinerary, iPhone,
itinerary.
msikilizaji ni Radio Maisha, bado tuko
iMac.
Unajua
Maisha Concert Friday.
hapa oh yeah.
Sasa unaona?
Sasa mpango ambao tutakuwa tuko nayo.
Unajua itinerary pale Central Kenya ni nini wewe? Young naona anacheka hapa. Billy, advantage of being a Luo bwana, you can converse with Steve Harvey.
Eh. Steve Harvey. For example, kwa ni MC Tricky mkutana na Steve Harvey.
Ingekuwa Kamba Steve. Sasa Steve Harvey ananiambia itinerary. Mimi namwambia andi nini? What is it that you are telling me? A Luo can converse with Steve Harvey without, hey.
Yeah, I know. Bro, team will communicate to you. Now, do you have a team personal? Do you have a manager ambaye communicate now ama itabidi wewe ndio una run kila kitu, bro?
Manager, yeah?
Okay, since 2014 nimekuwa nikiwork alone.
Yes.
But now imekuwa huge, eh?
No.
Hii kitu imeni surprise kind of.
No.
Siku expect.
Okay.
Na ina overwhelm. The orders ni mingi sana and I also need a communication team.
Naam.
Of course management pia inabidi.
Sure.
Inabidi unaitafuta sasa hivi.
Siwezi work alone. Si I can't. Siwezi fanya kila kitu.
Because it's getting huge right now.
Siwezi fanya kila kitu.
Maybe.
So phone ina ring all the time. So it's automatic like nikuwe na management.
Okay.
At least mtu ambaye anaweza kuhandle hizo simu na kadhalika.
Allow me ask this, Billy, kidogo eh.
Naam.
Management unaweza isort, but kuna part ambayo unaweza pata you are required to produce 100 whatever photos hizo, wacha niziite copies, in a span of 2 days yenye uwezi make peke yako. Are you thinking of maybe kutafuta wengine wako na talent kama yako, muanze kitu yenye ime expand such that ukipata orders, kazi yako tu wewe ni kusupervise na kuangalia kama everything is in order?
Actually it's in line. Kuna kitu na work on like an art hub sort of, because napata orders not only from Kenya but
Naam.
Hey.
Africa and US pia.
Wow.
So and I also get nini messages from various artists wenye wanahitaji kukuwa mentored or kupata business.
Oh.
Naam.
Na ni wengi sana wako mtaani, wengi sana.
Na ni wengi, ni wengi.
So umeunda
So hiyo that idea actually na work on it. So I'm trying to mentor others to be like me or better than me so that we can work together.
Tafadhali. Okay. Nice one. Such that
Yes, a sort of hub.
kama wewe ndo mzito, umetuajiri watu 20. So ukitumiwa order na Steve Harvey na Kalembe ndilo. So wewe unawakia Steve Harvey.
Alafu Tricky.
Alafu picha ya MC Tricky na Steve Simple Boy.
Inafanywa kazi na nani? Hebu tumalizie think tank Jaduong' Omera.
No, it's a business idea, by the way. I like that.
Business idea.
Think about that.
Bro, taka uongeleshe kwa sekunde kadhaa tu kwa sababu ya muda tukurelease.
No, no.
Yule kijana ambaye sasa hivi ako na kalamu yake, yani hiyo ndio kitu ambayo anajua kufanya yani.
Penseli yake. Na akiongelesha kijana pia ongeza mzazi pale mwenye mtoto wake ako na hiyo talanta lakini hajaitambua kwamba ni talanta ambayo it's a career.
Unaweza kumuongelesha vipi yani?
It's something that inaweza leta do kwa meza, inaweza leta living. So how can you tell both the parents and that artist?
Mimi ile naweza sema, kwa campus nilifanya, I was a bright student by the way. I was an A student.
Wewe.
Jaluo bwana, Jaluo.
I was an A student.
Jinga jeuri.
Of course ungesema best student bwana, you could have left this studio. So congratulations.
But sijasema hiyo, nimewhisper hiyo.
You whisper, eh? That you are a student.
Ehe.
Naam.
Sasa mi naweza encourage
Kampo ulifanya nini kwanza? Wewe umesema hiyo ukaruka.
finance. Finance. Nilifanya finance.
Oh, ulifanya finance? Hiyo ni fiti.
Nilifanya finance. Nilifanya finance.
Juu unajua hapa kando ukikuja kuzimiti hivi zitakuwa kitu noma.
So okay, ni business, eh?
Sure.
Nilifanya Bachelor of Commerce, finance option.
Sure. Sure.
So hata kwa hii business yangu ya art, hizo principles zenye nililearn, si ati imeenda to waste. So si ati academics ni useless.
Naam.
It's important.
So you are not, sahii utafuti job pale bank ama wherever, SACCOS, finance.
Of course, hata nimepata offers by the way because of hii job yangu.
Za job.
Then
Naam.
Hata clients wangu some of them ni CEOs na managers. Wananiuliza, would you like to have a job? Nawaambia no, I'm good. Maybe in future.
Omera, Omera,
Naam.
In future.
unakataa job?
In future.
Or in future wa kuitia.
In future nawaambia in future, in case nitapata nitakuwa free maybe I will. You know?
Talk to this young talent.
So mimi naweza sema if they are passionate and they have talent, Ni mbaya sana mtu akiwa na talent alafu inaenda to waste.
Sure.
Hata ni injustice kwanza tu Mungu. Mungu amekupatia gift na talent, alafu hutumii.
Alafu huitumii.
Yeah? Maybe uko kwa job ingine formal, unajaribu kuplease society rather than being happy with your skill.
Naam. Naam.
Na in fact, kenye najua mtu akiwa passionate about something inakuwa profitable.
Naam.
Inakuwa profitable because ina attract positive energy kwako.
Naam.
Kama hii job yangu, mi hukuwa patient sana na job yangu. And na inject hiyo passion. So hiyo passion ndio watu wana identify nayo. Ukiangalia hata ni social media handle zangu, utapata niko na following kubwa. Si ati because of media or anything, but because niko passionate.
Hiyo passion yenyewe.
Hiyo passion.
From Jaduong Think Tank.
And also to parents, eh?
Naam.
Parents wanafaa ku support their kids. Yes, wapatie education mzuri sana, wapatie hiyo opportunity na walipie hizo vitu zote.
Naam.
But also wakiidentify kama mtoto ako na gift ama talent, wanafaa kuinurture. They never know. They never know, maybe hiyo ndio itakuwa lifetime job yake.
From Jaduong Think Tank mwenyewe Collins Omondi.